Unaweza kuitengeneza kwa siku ukakubali. Unafikiria kwa mwezi ninapata milioni 1, ninaweza kutengeneza milioni 1 kwa siku? Haiwezekani. Lakini ndio maana Mungu akatoa wazo kwa Siegfried kwamba tuje tutoe shuhuda ili uone kwamba kama Timothy ameweza, kumbe na mimi nafanya nini? Ninaweza, kwa sababu Mungu si Athumani. Ndio maana mimi nikisikia watu wanatoa ushuhuda, moyoni nasema Mungu si Athumani. Nikimwona Benny Hinn anahubiri maelfu ya watu, nasema Mungu si Athumani. Nikimwona fulani ametengeneza kitu kikubwa kizuri, nasema Mungu si Athumani. Nikimwona mtu amefanikiwa, nasema Mungu si Athumani. Tatizo letu sisi niseme Waswahili, na sijaona Mswahili hapa ndani, lakini tatizo la Waswahili ni kwamba akiona mtu amefanikiwa anaanza kuwa na kinyongo, anaanza kuwa na wivu, anaanza kuwa na hasira na yule mtu, kana kwamba yale mafanikio ya yule mtu yalikuwa yanakuja kwake, afu yule mtu akakinga kifua yakamfikia yeye, yeye hukuwa anakosa. Ndicho kitu ambacho Mungu alimwambia Kaini wakati anamwangalia Abeli. Abeli alitoa sadaka ikakubalika, Kaini akatoa sadaka ikakataliwa. Kwa hiyo watu wengi wanazungumza habari nyingi sana kwamba labda huyo alitoa ya damu, huyo alitoa nini, lakini cha muhimu ni kwamba Mungu akaja akamwambia Kaini, akamwambia kwa nini sura yako imekunjamana? Kwa nini umeanza kuwa na uchungu kwamba fulani amenunua gari, fulani amefanikiwa hiki, fulani ameolewa, fulani ameenda amefanya hiki? Kwa nini sura yako imekunjamana? Je, ukifanya vema hutapata kibali? Testimony Tales manake ni kwamba tunatoa shuhuda zetu ili ujue kwamba tulifanya nini, ili na wewe ukafanya hivyo, ili na wewe ufanikiwe. Kila alichonitendea mimi Mungu anaweza kutendea wewe. Msaada Mungu alionipa mimi anaweza kusaidia wewe, lakini je, utakuwa tayari kulipa gharama? Kwa sababu watu wengi tunapenda mafanikio waliopata wenzetu, lakini hatutaki kulipa gharama walizozilipa. Utaweza kulipa ile gharama? Hapo ndipo tunapotofautiana, lakini inawezekana kabisa ukafanikiwa kama mtu mwingine yoyote na ukaweza kupita mbele. Mimi ni mtoto wa mchungaji, ni mtoto wa tatu kwa mchungaji ambaye ni Askofu Kyara, na mwaka 1998 nilimaliza chuo kikuu cha Dar es Salaam nikiwa na degree ya engineering. Na baada ya kumaliza chuo kikuu, kama ambavyo tulikuwepo wengi, ndipo naanza kujiuliza kwamba ninafanya nini na hii degree. Kwa sababu nilijikuta ninaenda form 1 mpaka form 4, form 5 na form 6, nikaenda jeshini, alafu naingia university, mimi nafuata tu kama ng'ombe anaendeshwa na nini? Na mfugaji, unakwenda tu. Form 6 unakwenda tu. Nafika sana hapa university nichukue somo gani? Engineering, ma engineer wanapata hela sana. Naingia engineering. Namaliza hakuna kazi. Kwa hiyo kazi ya kwanza naifanya ni kupata msaada. Mama yangu pale kanisani wana nursery. Kwa hiyo mama yangu akaniambia fundisha Kiingereza nursery. Kwa hiyo mwaka 1998 nikiwa na degree yangu mfukoni, kazi ya kwanza nakwenda kufundisha nursery school. Na kwa sababu ni darasa la kwanza alafu walimu hawapendi kuwahi, kwa hiyo nikaambiwa na utawalainisha. Kwa hiyo saa 1 kamili na lainisha watoto pale wa kuja nursery school, wana line, tunaimba Mungu ibariki, tunaimba nyimbo pale na waingiza darasani, alafu kwa saa nzima ninawafundisha Kiingereza. Na kwa wale ambao wamekaa na watoto, mnajua ilivyo kazi ya kukaa na watoto, especially kama huna wito wa kukaa na watoto. Yaani dakika 5 tu usipobadilisha unachokifanya wameshamaliza. Elimu imeshaisha. Kwa hiyo kila baada ya dakika 5 ubadilishe style, kila baada ya dakika 5 badilisha style, otherwise watakufanyia fujo hujawahi kuona. Sasa watoto 30 mpaka 40 ni kazi. Lakini ndio kazi nilikuwa naifanya, alafu nikawa nalipwa shilingi 500 kwa wiki. Na nalipwa shilingi 500, wakati huo daladala ilikuwa ni shilingi 50. Kwa hiyo hiyo ndio pesa nitumie kwa wiki nzima. Lakini nilikuwa ni muombaji sana, naomba Mungu sana, sema Mungu utafungua mlango lini? Siku moja wakati niko kanisani, unajua unapokuwa una bifu na Mungu, sijui wewe kama mimi, unapokuwa na bifu na Mungu inafikia mahali unazira, si ndio? Mimi nilifikia mahali baada ya kukaa muda mrefu nimemaliza elimu sina kazi, nikaanza kuzira mambo ya Mungu. Sasa kwa sababu sisi ni watu tunakaa kanisani, yani kanisa liko hapa na nyumba mchungaji hapo. Kwa hiyo hakuna jinsi, hata usipoenda kanisani ibada unaisikia anyway. Kwa hiyo basi ninavaa nguo ninaingia kanisani, lakini kwa sababu ya hasira ninakaa kule nyuma kabisa.
Unajua unapokuwa unampenda Mungu, Mungu anajibu maombi yako, mambo yako yanaenda vizuri, unakaa mbele. Lakini kadiri ambavyo Mungu anazidi kukudisappoint na kukuvunja moyo, unaanza kurudi kiti cha nyuma, cha nyuma, unakaa mwisho kabisa na baadaye unadisappear. Sasa sina maana walokaa kule nyuma ni hivyo, lakini ndivyo ilivyokuwa kwangu. Siku hiyo niko kanisani, walikuja wachungaji wa MV Doulos, ile meli walikuwa wanazungumza Sasali. Yule mchungaji akawa amesimama madhabahuni, baada ya kuhubiri akawa anatoa unabii kwa watu. Akaanza kuwatolea watu unabii, anamwambia huyu unabii, anamwambia huyu unabii. Sasa mimi nimekaa kule nyuma najiuliza, hivi Mungu, hivi mimi hunioni? Yule kijana ambaye ameitwa kutolewa ushuhuda, yule haombi kama mimi, hafungi kama mimi. Tena yule namjua mambo yake ya ovyo kweli yule. Mimi nina mambo mazuri kuliko yule. Kwa nini mimi Mungu unioni? Kwa nini mimi? Yani nilikuwa nina hasira, ninaongea na hasira, namwambia Mungu kwamba hivi nimekosa nini? Mbona mimi ni kijana mzuri? Mbona mimi nafanya hivi? Mbona nafanya hivi? Wakati niko ninahangaika na Mungu hivyo, yule mzungu, hata sikumbuki jina lake, akaambia, wewe kijana ulikaa kule nyuma njoo. Akasema mimi? Akasema, hey, wewe njoo. Akasema, oh, finally. Enda pale, anasema leo naenda kupewa unabii mzuri sana wa kuniongoza maisha yangu yote. Akaniita pale mbele, akaniambia umesoma nini? Sasa sikumwambia, lakini akilini najiuliza, sasa kama wewe ni nabii si uniambie? Unaniuliza tena mimi swali. Wewe ndo nabii uniambie. Lakini nikamwambia nimesoma engineering. Akaniambia Mungu ananionyesha unafanya kazi za engineering Ulaya. Akasema ah. Akaniwekea mkono, akaomba, nikaondoka. Niliondoka mle ndani nina hasira kuliko nilivyoingia. Nikasema huyo Mungu alioshindwa kunipa kazi Bongo, nchi hii Bongo ya Waswahili, atakwenda kunipa kazi mimi Uingereza, Ulaya, ambapo kuna wasomi 5,000 kila mwaka wanarundikana huko mtaani. Huu ndio utapeli kuliko utapeli wote. Niliondoka nina hasira zaidi kuliko. Kwa hiyo nikatoka hapo, nikaanza kufikiria, nikaanza kupata mawazo kama labda niende Marekani. Sasa kwa sababu mdogo wangu yuko Marekani, nikamwambia bwana nitengenezee dili nije Marekani. Anitengenezea madili kila kitu na nini, akaniletea pepa kwa wale unajua I-20, kila kitu fresh. Nikaenda na babangu kwa sababu ni mchungaji na nini, tukaweka mapepa yote ya kanisani na nini, everything super. Nikatoka nikaenda ubalozi. Kwenda ubalozi wa Marekani wakaninyima visa. Kasema pepo mchafu. Nikarudi, tukatengeneza tena vile vitu vyote walivyonipa sababu, tukazitafutia kila kitu, tukaviweka vizuri kabisa, everything in order. Nikarudi tena mara ya pili. Kurudi tena mara ya pili, nikaomba Mungu kwamba yule jamaa ambaye alininyima visa aumwe asiwepo siku hiyo, ili nimkute mtu mwingine. Na kweli nikamkuta mtu mwingine siku hiyo. Fika pale na smile vizuri, alafu nimevaa na t-shirt imeandikwa I love Tanzania, ili kuonyesha kwamba Marekani naenda tu kusoma na nini, lakini nitarudi. Wakati akili najua nikienda tu sirudi ngo, lakini nimevaa t-shirt inasema I love Tanzania. Kwa hiyo pale ameangalia pepa zangu akakataa kabisa. Akasema huwezi kwenda Tanzania. Una riski kubwa ya kwamba hutarudi Tanzania. Akaninyima. Nikaondoka. Tukakutana na rafiki yangu. Wangapi huwa tunakuwa na prayer partners? Wangapi na prayer partners? Kuna watu huwa unakubaliana nao kuhusu maombi. You need to have a prayer partner. Nikakubaliana na rafiki yangu Martin, tukaanza kuomba. Nikatafuta chuo kingine, nikatafuta sponsor mwingine, nikatafuta kila pepa nyingine. Alafu unafahamu hii inaitwa Dar es Salaam House of Prayer pale Mkwajuni. Nikaenda pale siku ya Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, ninaomba Mungu huku nimeshika zile karatasi. Jumatatu asubuhi nikaamka, ninaenda ubalozini, yani kwa njaa mwili unatetemeka kama una malaria. Nikaona hapana, nikifika pale watafikiri mgonjwa. Kwa hiyo nikapitia kwenye kibanda nikanywa maziwa. Alafu ninaondoka pale siongei na mtu, nasema huu upako wote ninaupeleka pale ubalozini. Kwa hiyo siongei na mtu, yani hata yule mwenye maziwa nilikuwa na kunywa maziwa naondoka, sitaki kugusana na mtu. Yani upako wote huu uende straight kwa yule jamaa wa kutoa visa. Kwa sababu sasa nina upako, nimeshafunga siku 4, Mungu yuko pamoja nami, haleluya. Naenda na Elia na kila kitu. Nimefika pale siku hiyo ndo hakuangalia hata karatasi. Akasema bwana wewe, we already said no. Niliondoka pale nikasema kama kungekuwa na mahali wanasema watu wakasaini kuibomba Marekani, Siku hiyo ningesaini kwamba sasa na ndio nikasema ndio maana watu wanawachukia. Kwanza wenyewe ni wageni, wenyewe ile nchi ni wageni, kwa nini wanatuzuia na si wageni? Yaani nimeondoka nina hasira sana. Lakini Mungu si Athumani. Mwambie jirani yako, Mungu si Athumani. Mungu si mwanadamu. Hesabu 23:19. Wakati ninahangaika na kutafuta nifanye nini, rafiki yangu mmoja anafanya kazi Botswana, akaniambia, Timothy, kuna kazi huku Botswana wanatafuta maengineer kama wewe, njoo Botswana. Kwa hiyo nikaondoka nikaenda Botswana. Kwa hiyo nilipofika kule Botswana namshukuru Mungu nikapata kazi mara moja, nikawa nafanya kazi kule Botswana tangu mwaka 1999 mwishoni na kuendelea 2000. Wakati niko pale Botswana kanisani, imani chanzo chake ni kusikia, si ndio Biblia inasema hivyo? Imani chanzo chake ni kusikia. Mara nyingi hatujiamini kwa sababu tumesikia habari nyingi sana ambazo zinatueleza kwamba sisi hatuwezi kufanya kitu. Tumeitwa Waafrika tukakubali kwamba sisi ni Waafrika. Tukaitwa watu wa bara linaloendelea tukakubali kwamba sisi ni watu wa bara linaloendelea. Tukaitwa kwamba sisi ni watu duni tukakubali ile jina, kwa sababu imani chanzo chake ni kusikia. Na kusikia sio tu kusikia kwa sauti ya kutoka masikioni, lakini hata unapoona unasikia. Ina maana kupokea kitu. Wakati tuko kanisani, mchungaji akaita volunteers anataka kujenga kanisa. Akasema siwezi kwenda kulipa watu wajenge wa design kanisa wakati humu ndani kuna wahandisi. Kwa akatuita wahandisi wote mje msaidie kwenye kazi ya kujenga kanisa. Kwa hiyo na mimi naturally kama mhandisi nikaenda kwenye ile timu ya wahandisi. Siku moja mwenyekiti wetu anaitwa Alfeo, anatoka Zimbabwe, akaja akatuaga, akasema kwamba leo ninawaaga kwa sababu Mungu amefungua mlango, nimepata kazi Uingereza. Mungu si Athumani. Kama amefanya kwa Alfeo atafanya kwa mimi. Kwa hiyo baada ya pale nikamfuata Alfeo, Alfeo umefanya nini? Kwa sababu nikaona kumbe inawezekana. Alfeo mweusi kama mimi amesoma Zimbabwe, amesoma Afrika, anapata kazi Uingereza, kumbe inawezekana. Alfeo umefanyaje? Unajifunza kitu? Iko clear, eh? Wanaita out of focus, si ndio? Kwa hiyo una zoom ile lens mpaka image ikae clear, alafu ndio unapiga picha. Watu wengi ndoto zetu haziko clear, image iko out of focus kwa sababu hatujaileta karibu na kuiandika chini. Mtu mmoja alisema kwamba a man without dream is a man without future. A man without future will always return to the past. Umeshawahi kumsikia mtu akisema sisi enzi zetu bwana? Ushawahi kusikia mtu akisema hivyo? Sisi enzi zetu bwana, miaka hiyo wakati tunafanya huduma, ujue huyo mtu tayari hana future. Huyo mtu anangojea tu kufa afanye nini? Aondoke, kwa sababu anazungumzia the past. Asema bwana tumefanya biashara bwana mahali hapa. Sisi bwana tumepiga injili basi. Huyo kwa sababu hana future anazungumzia past. A man without a future will always go to the past. Kwa hiyo lazima uwe na ndoto, uitambue, uielewe, iwe clear, alafu iandike. It's so powerful when you write your dream. Ukiandika ndoto yako ni kama vile unaipa uhai. Unajua kitu kishaanza kukiandika kikaonekana, kinaanza kupata uhai. Namba mbili, ni lazima uwe na sababu. You must have a reason. Lazima uwe na sababu ni kwa nini unataka kutimiza hiyo ndoto. Sababu yako ndio inayokupa moto wa kukusukuma ufanye kitu. Niliwahi kutoa mfano nikasema kwamba simba anapomkimbiza swala wote wanakimbia, lakini kila mmoja ana sababu tofauti. Simba anakimbia anasema nataka dina. Sawa eh? Swala anakimbia anasema I will become dinner. Nani atakimbia kwa nguvu zaidi? Swala. Na nilikuwa sijui hivyo mpaka nilipoanza kuangalia National Geographic. Katika kila mbio anazofanya simba ni chache sana anazoshinda. Very few. Majority simba ana lose, lakini image tunawapewa siku zote kwamba simba mkali. No, ana lose. Kwa nini ana lose? Kwa sababu mara zote swala anafikiria nikikamatwa hapa I am dinner. Simba anafikiria nikimkosa huyu kuna yule pale, kuna yule pale. Ndio maana niwape siri za watoto wakubwa tulikuwa tunaishi nao Uingereza. Maisha wanayoishi ya hovyo. Ya hovyo. Kwa nini? Kwa sababu wao wana backup. Wao is just another dinner. Lakini kwa mimi mtoto wa mchungaji, nikimkosa huyu, yani nikikamatwa hapa, I'm finished.
Wote tunakimbia, lakini tuna sababu gani zinazokimbiza? Watu wengi wanafanya biashara, wanaenda makazini, wanatafuta pesa, wanafanya hiki, wanavaa vizuri, ili iweje? Unafanya hivyo unavyovifanya ili iweje? Unatafuta pesa kwa nguvu, unaamka asubuhi na mapema ili iweje? Umekuja kwenye Testimony Tales hapa ili iweje? Unasikiliza ushuhuda wangu kwa makini ili ikusaidie nini? Lazima uwe na sababu, na sababu yako lazima iishi beyond your life. Usitafute kufanya kitu ambacho ukishaondoka kinasahaulika. Unajua mtu anasema nafanya Wachaga, sisi Wachaga tunataka tujenge nyumba, tuwe na gari zuri, watoto waende shule expensive, tumemaliza habari. Kwisha habari. Lakini hivi vitu vyote nikishakufa havina maana, vimeshaondoka. Ni fact, ndugu zangu watakuja kugombana, itakuwa ugomvi. Ndio maana nimeshawaambia ndugu zangu, mali zangu nazochuma na mke wangu ni za kwangu na mke wangu. Nisione kama mtu kanakuja hapa. Mkija hata kama niko paradiso na Ibrahimu, nitamwambia excuse me Ibrahim, narudi nitakuhondi mpaka ukome. Nimehangaika na mke wangu afu nimuone nitaachana na Ibrahim, nitakuja kushughulikia. Lakini lazima tutafute sababu inayotukimbiza mpaka tuielewe. Lazima uache urithi ambao utakuwa ni wa milele. Sasa hivi nimezungumza maneno yameingia masikioni mwako, yameenda kujenga kumbukumbu ndani, si ndio? Hiyo ni urithi ambao nimekupa, ambayo hata nikiondoka haitaondoka na mimi. Hakuna mtu anaweza kunyang'anya hicho kitu. Tafuta sababu ya msingi ya kitu unachofanya. Unakimbizana kwenye Facebook, unakimbizana kwenye WhatsApp, unaenda kufanya Forever Living, unaenda kufanya sijui zinaitwa travel, unaenda kufanya ili iweje? Sababu yako nini? Uko kwenye ile kazi, kampuni, unatumikia ndoto ya mtu mwingine. Kwa nini? Kwa nini? Unataka kuacha legacy gani? Alafu namba 3, lazima uwe na guts. Kuna kitu inaitwa guts, kuthubutu. Sikiliza shuhuda za wote kuanzia Sam Sasali na shuhuda mwingine tutasikia hapa wanani wa Pilipili. Lazima uwe na guts, roho ya kuthubutu. Sio kitu ni rahisi sana kupanda ndege kwenda Uingereza, lakini sio rahisi sana kupanda ndege Uingereza kurudi Tanzania. No. Especially wakati kuna unaona unaweza ukaendelea kuishi kule maisha mazuri. Sio rahisi. Lazima uwe na roho. Mtu yoyote ambaye ameweza kufanya vitu vya maana hapa duniani lazima amethubutu katika kitu kimoja. Na watu wengi wanaogopa kuthubutu kwa sababu wanaogopa kufeli. Sasa mimi nikijaribu alafu nikafeli, watu watasemaje? Hivi unafikiri watu wanajali sana kuhusu wewe? Hakuna. In fact, hata ukifeli, wale watu wanaokucheka mioni mwao wanasema lakini at least yeye amejaribu. Mimi wazo langu mpaka leo sijafanya chochote. Lazima uwe na spirit ya kuthubutu. Ukifeli, so what? You try again. Ukifeli, Mwalimu Nyerere tunamheshimu sana, lakini kuna mambo mengi tu amefanya, amefeli. Amefeli. Lakini kuna mambo amethubutu akafanya mpaka leo hii ni msingi wa kwetu. Lazima uwe na roho ya kuthubutu. Ukishatambua kwamba hili ndio kusudi langu mimi kuwepo hapa duniani, thubutu. Kufeli isiyo issue. Wanasema kwamba watu watanionaje, watu watanielewaje. Kwa hiyo tunataka kila mtu atuelewe, tunataka kila mtu akubaliane na sisi. Kwa hiyo tunaanza kunegotiate, tunaanza kushare na marafiki, mnaonaje nikifanya hivi? Wao nao wana ndoto zao. Kwa hiyo unawasumbua? Wewe fanya lile la kwako, lazima una roho ya kuthubutu. Alafu ya mwisho ni lazima kuwa na nidhamu. Samu amezungumza hilo akasema kwamba lazima kuwa na nidhamu. Usipokuwa na nidhamu hutaweza kufanikiwa kitu. Unasema ni kuwa na nidhamu, muda wako unavyotumia na fedha yako unavyotumia. Waingereza wanasema kwamba time is, time is, time is. Kwa hiyo unapo waste time una waste nini? Na nimefurahi kuona kwamba sasa hivi hata watu wa bodaboda na bajaji wanajua hilo. Wanakuambia wewe mzee, time. Anajua kwamba ukimchelewesha atakosa nini? Pesa. Lakini wasomi wetu hawajui hilo. Wana waste time, full time wana waste. Wangapi wanatumia Facebook? Wangapi wanatumia Facebook? Sio naibu, sitakuaibisha. Okay, weka mikono hivyo hivyo juu, usishushe. Wangapi wanatumia Facebook kupata pesa? Naona mikono mingi ngapi? Wangapi wanatumia Facebook? Pilipili atatuambia baadaye. Kakaangu, unatumia Facebook kupata pesa, unafanya nini? Film production. Kwa unatangaza kule alafu unapata wateja kutumia Facebook. Nani mwingine? Yes.
Unafanya nini Facebook kupata pesa? Unatangaza kazi zako.